Hebu fikiria unatuma crypto zako muda huu. Swali linakuja, inakwenda wapi? Kwenye benki, kwenye application au kwenye kitu kingine? Jibu ni crypto wallet. Leo ni siku ya 4 ya Crypto School na nitakuonyesha wallet ni nini, inafanya kazi vipi na kwa nini ni muhimu sana kwa mtu yoyote anaingia kwenye crypto. Crypto wallet ni nini? Crypto wallet ni tool inayokuwezesha kuhifadhi, kutuma au kupokea cryptocurrency. Lakini hapa kuna kitu ambacho beginners wengi hawajui. Wallet haihifadhi crypto moja kwa moja. Badala yake inahifadhi private keys ambazo zinakupa access ya crypto zako kwenye blockchain. Na kwenye crypto wallet kuna vitu viwili muhimu sana. Cha kwanza ni public key. Public key ni nini? Hii ni kama account number. Unaweza kumpa mtu akutumie crypto. Na kuna private keys. Hii ni kama password ya wallet yako. Ukimpatia mtu private key yako, anaweza kuchukua crypto zako zote bila hata wewe kujua. Wallet ziko aina mbili. Hizi ndo aina kuu za wallet. Kuna hot wallet. Hizi ni wallet ambazo ziko connected na internet. Na mfano wa hizi wallet ni kama Trust Wallet, MetaMask. Na faida yake ni kwamba ni rahisi kutumia, unaweza kufanya miamala kwa haraka, fast transaction. Lakini ziko na hasara. Ziko vulnerable sana kwa hackers, yani ni rahisi kuzihack au ni njia ni simple sana kuziingilia. Alafu kuna hizi zinaitwa cold wallet. Hizi ni wallet ambazo haziko connected na internet. Mfano hizi wallet ni kama hardware wallet, USB crypto wallet. Faida ya hizi, ulinzi ni mkubwa sana, ila hasara yake ni kwamba ni lazima ununue device, kwa hiyo zina gharama kidogo. Beginners wengi huwa wanauliza kuna tofauti gani kati ya wallet na exchange? Mfano ni wa exchange ni kama Binance. Exchange inatumika kufanya trading na inahifadhi crypto zako kwenye platform yao, yani kwenye exchange yao. Ila wallet inakupa control kamili ya crypto zako. Hapa ndipo tunapata msemo maarufu kwenye crypto, not your keys, not your coins. Na kwa nini wallet ni muhimu? Wallet ni muhimu kwa sababu moja, inakupa full ownership ya crypto zako, yani unamiliki crypto zako wewe mwenyewe binafsi, na inakuruhusu kutuma na kupokea crypto. Lakini vile vile kizuri zaidi, inalinda asset zako kama unatumia vizuri. Kuna makosa mengi ambayo beginners hufanya mapema sana kwenye masuala ya crypto, hasa kwenye crypto wallet. Wana share private keys, yani zile keys zao za private wana share yale maneno 12 au 24 wana share kwa watu, au hawaandiki zile maneno 12, zile seed phrase hawaziandiki pembeni. Lakini unashauriwa ufanye nini? Uziandike pembeni ili uweze kulinda wallet yako. Andika pembeni, tunza sehemu nzuri ambayo ni rahisi kuipata. Kingine wanachokifanya ni kuacha crypto zote kwenye exchange. Hili ni kosa kubwa kwa sababu kama nilivyokuambia, exchange ni mahali pa kutrade, na ukitunza crypto mle, maana yake umetunza crypto zako kwenye platform yao, yani kwenye exchange yao. Ndio maana nakwambia not your keys, not your crypto. Kwa hiyo unahitaji kwa crypto zako kama una hold ya kwenye wallet. Hii itakufanya uwe na umiliki kamili wa mali yako. Lakini kitu cha mwisho ambacho beginners wanafanya sana makosa ni kudownload fake wallet. Hakikisha hiyo wallet unayo download ni yenyewe original, sio fake. Hasa kama unataka kupata original, downloadia kwenye hizi app stores, sio kule kwenye Google moja kwa moja au kwenye browser moja kwa moja. Yani kimaanisha usidownload APK file. Mara nyingi nyingi huwaga ni fake. Nakumbuka kila siku kwamba ulinzi ni muhimu sana kwenye masuala ya cryptocurrency, kwa sababu hackers mara zote wanaangalia penye upenyo ili waingie. Na kadri crypto inavyoendelea kukua, wallet zinakuwa vile vile na kuwa nyingi, na nyingi zinakuwa rahisi kutumia, zinakuwa na security zaidi, Na zinakuwa zina uwezekano wa kuingiliana na application nyingi. Wallet zinakuwa sehemu muhimu sana kwenye Web3 ecosystem. Ndio. Natumaini kwa sasa umeelewa kitu muhimu sana kwenye crypto wallet. Kesho kwenye Crypto School Day 5 tutazungumzia hot wallet versus cold wallet. Ipi ni bora? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel na vile vile usisahau hapo chini kwa comment neno Crypto School ili usikose kwenye somo linalofuata. Tips muhimu kwako, enjoy, kwa sababu maisha lazima uenjoy. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Uwe na siku njema.